Kama we ni mpenzi wa filamu ama movie na ulikuwa toa kipindi kile cha nyuma kidogo, bila shaka jina la Musa Banzi litakuwa geni kwako. Producer amekaa nyuma kamera kwa muda mrefu sana, amefanya vitu vingi sana, filamu nyingi kubwa ambazo ulikuwa unazifahamu za enzi zile kama Shumileta na nyingine nyingi, mzee alihusika hapa bila shaka. Musa Banzi, mambo vipi? Nimeorodhesha Shumileta peke yake, zingine zingine labda ambao tuwakumbushe vijana wa sasa hivi ni filamu gani na filamu gani?
Zipo nyingi lakini kwa kifupi filamu kama Odama, filamu kama Siuka, filamu kama The Game of Love, filamu kama Fungu la Kukosa ya Riyama Ali, ya na nyingi nyingine.
Nyingi nyingi kama unavyozungumza na kazi kubwa umefanya. Kwa ufupi tu, sasa hivi tofauti na zamani, soko limebadilika.
Ndio.
Sasa hivi kwenye TV zaidi ama?
Sasa hivi ni TV na unaweza ukauza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye network tu kwa ujumla. Sio mpaka ile kama zamani utengeneze uende kwa msambazaji atoe DVD, DVD ndio isambazwe. Japokuwa bado mfumo wa DVD unatumika, lakini ndio tunatoka huko kwa sababu dunia sasa inabadilika, inahama.
Nikisema nikuulize kule mwanzo kwa DVD na sasa hivi kupi bora?
Zamani ilikuwa unapeleka master yako kwa mtu msambazaji ananunua, mna negotiate, mnakubaliana bei kiasi fulani, anakupa za soul, unakuwa umemaliza. Lakini kwa sasa kwa sababu unaweza kwenda kuuza sinema kwenye TV, kwa hiyo inakuwa ni muda tu, baada ya labda ya mwaka mmoja miezi 18, labda mwaka mmoja na miezi 6, baada ya hapo tayari inarudi kuwa mali yako na unaweza kwenda kuuza kwenye TV nyingine. Lakini pia unapoweka kwenye hii mitandao ya kijamii, manake ile kazi kila watu wanavyoendelea kutazama inaendelea wewe unaendelea kupata. Lakini kwa kipindi kile tulikuwa tukiuza tunauza moja kwa moja. Kwa hiyo unaangalia kwa sasa ndio wakati mzuri zaidi wa kufanya hizi filamu kuliko hata wakati ule, kwa sababu sasa inalipa zaidi kuliko wakati huo.
Hiyo habari njema hiyo, maana watu walikuwa wanasema tasnia ya filamu ndio imeenda sasa ina kama ina, kumbe ukweli kwamba mnakula matunda sasa hivi, matunda yaliyo masafi.
Sasa hivi tatizo tu tuko katika kipindi cha kubadilisha mfumo. Yaani sasa tuko katika kubadilika sasa kutoka huku tulikokuwa kwenye ma DVD kwenda hapo ambako tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kama ilivyo kiwanda chochote, wakati mnapobadilika kidogo hapawezi kuwa pazuri, lakini naamini baada ya muda mfupi tu tutakapokuwa tumekaa sawa, mambo yote yatawezekana. Kwa sababu let's say kama leo unatengeneza movie yako kubwa na ukaitangaza, let's say kama Shumileta, sasa nataka kufanya Shumileta mpya ya new edition ambayo itakuwa ni kubwa, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunafanya hata teknolojia ya mambo ya filamu ilikuwa iko chini, lakini leo dunia kama kijiji, unaweza kwenda YouTube ukaandika tutorial zipo, wanaonesha jinsi gani wao wanatengeneza filamu kwenye viwanda vilivyokuwa vimeendelea. Kwa maana sasa hata leo nikisema nitatengeneza Shumileta part 3 itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa ukisema nimetengeneza alafu nikaenda kwenye vyombo vya habari nikasema sasa Shumileta ipo YouTube, nenda kaangalie, unafikiri watu wangapi watatizama? Kwa hiyo ina maana italipa zaidi kuliko hata mwanzo ambavyo ilikuwa inatulipa. Lakini sasa tunajipanga ili hizo platform za kuweza kufanya kuweka hizo kazi na nini, ndio huu inakuwa ni tatizo, changamoto, ndio tuko katika maandalizi. Kwa hiyo tuko kwenye kupita hapa, tukiweza kupita na tukaanza, basi mambo yatakuwa mazuri.
Ili wazo la kuendeleza baadhi ya filamu ambazo zimefanya vizuri nyuma lipo ama ilikuwa tunalizungumzia kama tu mfano kama hiyo Shumileta ije, wazo lipo ama?
Wazo hili lipo na miswada tayari ipo, kwa maana ya script zipo tayari. Kwa hiyo tunachoangalia sasa, kama unaweka kwenye platform ni ipi na namna gani unaweza ukapata return yake ikaingiza pesa. Kwa hiyo muda sio mrefu tutawaambia kwamba sasa tunaanza na filamu fulani, lakini tutafanya Shumileta new edition, tutafanya Odama ambayo sasa tutafanya mpya, tunaita Odama wa dhahabu, the Golden Odama. Kwa hiyo tunataka tuangalie namna gani ile Odama tunaweza kuvunja ile rekodi ambayo tulikuwa imewekwa mwanzo kwenye sinema za kiasili.
kabisa Okay. Nirudi pia kwako Banzi, umefanya vitu vingi sana kwenye zile filamu zetu za mambo fulani, uchawi uchawi na nini na nini. Ukishirikiana pia nilikuwa na White Elephant kama sikosei.
Ndio.
Mlikuwa ni marafiki au mlikuwa mnafanya kazi vipi?
White Elephant ni kampuni ambayo Mimi ndio CEO wake.
Ah, so ulikuwa unatumia Musa Banzi na White Elephant.
Na White Elephant.
Ya, ndio hiyo.
Yeah. White Elephant ni kampuni kwa maana ya kwamba hata kama Musa Banzi hatakuwepo, bado White Elephant itakuwepo. Na mimi sio mchoyo kwenye fani. Kuna watu ambao tayari nilishawatengeneza wapo, hata kama kesho mimi sitokuwepo wataendelea kufanya kazi. Kama ukiangalia zile filamu zote mwanzo nilikuwa mimi nafanya kamera, nilikuwa na direct, lakini sasa hivi sifanyi kamera kwa sababu sasa umri ushaanza kwenda. Na nabaki kudirect na miswada pia. Hata hivyo naanza kuangalia watu ambao wanaweza kushika hizo nafasi pia kwenye kuandika.
Lakini bado kijana mzee ama?
Bado lakini sasa kama ukishakuwa uko above 40 na something, lazima ukubali kwamba tayari umri umeshakwenda. Zile nguvu ambazo ulikuwa umewekeza mwanzo wakati niko kijana mdogo. Kwa sababu wakati Musa Banzi anatengeneza hizo movie kama Nsiuka, Shumileta, nilikuwa niko 25 hapa kuja juu. Sasa unaona nilikuwa na nguvu kubwa ya kuweza kufanya vitu. Sasa sio sawa na mtu ambaye ana miaka 40. Si unaona? Kwa hiyo tunasema hizi kazi zitaendelea kwa sababu ile White Elephant ipo pale na tayari nishatengeneza watu ambao wanaweza kuendeleza hilo gurudumu. Kwa hiyo Musa Banzi ataendelea kufanya vile vile kama mwanzo, lakini kuna White Elephant ambayo ni kampuni itaendelea kufanya kazi.
Ah, okay. Nirudi kwako pia. Tukiangalia kuna baadhi ya wasanii wakubwa, Odama umemtengeneza wewe bila shaka kupitia ile filamu.
Ndio.
Tukiangalia baadhi ya wasanii wengine, kuna ile game ilikuwa inaitwa The Game of Love, ilitengeneza mastaa wengi sana mle ndani.
The Game of Love. Yeah. Ndio.
Lakini sasa hivi kuna baadhi ya mastaa wengi sana, tukizungumzia hawa wale top A list, hawa kuna Wema, kuna Irene Uwoya, kuna Jacqueline, kuna Odama, ingawa wanafanya movie ni kwa udogo sana. Wana show off sana.
Ndio.
Unadhani tatizo ni nini, na labda kwa upande wako una mtazamo gani?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua wakati sisi tunaanza kutengeneza movies, kwanza mwanzo ilikuwa haitizamiki hasa kama ni kitu ambacho kinaweza kikaingiza pesa. Na kumbuka kuna siku moja wakati nitamtaja star mmoja mkubwa, yeye alikuwa kwenye michezo ya kwenye TV wakati huo, lakini alipotaka kuja kwenye movie, wakati na kaja kwangu na nimewapakia kwenye gari, akaniuliza, hii gari umenunua kwa sababu ya movie? Kwa hiyo ilikuwa haiaminiki kama movie yenyewe inaweza ikasababisha kuwa ajira kwa watu. Lakini sisi mwanzo tulipigana, tukapigania. Huwezi kuamini hata TV za Tanzania zilikuwa haziwezi kuonyesha movie ya Tanzania, wanasema hakuna movie Tanzania wakati huo. Lakini tulipoenda tukafanya, baadaye ikafikia mpaka watu kama DSTV wanaanza kuonyesha movie zetu, na wao pia local TV wakaanza kuonyesha movie za Kitanzania. Lakini hapo hapo ikatokea watu wengi hata waliokuwa kwenye fani nyingine wakaingia kwenye movie. Kwa hiyo sasa hapa kuna watu wengi wameingia, na walipoingia, walipopata majina, mtu unaweza umeanzisha vitu vingine ambavyo unaweza ukawa umefanya. Sasa kwa sasa hivi ilipofikia mtu anaona hailipi. Unaona, mimi nimekuambia sasa hivi ndio inalipa zaidi, kwa sababu mimi najua nikitengeneza funguo moja ambayo nikajua hii funguo wa Tanzania wote wataenda kuangalia hii sinema. Let's say mfano unatengeneza filamu na filamu kama Mtu Chatu wa Buguruni. Ushawahi kusikia habari za Mtu Chatu Buguruni, mtu alibadilika kwa chatu. So nikitengeneza sinema hiyo, alafu nikasema hii movie ni Mtu Chatu wa Buguruni, lakini zikaoneshwa promo zake, yule mtu kweli yuko huku, mtu kuchatu na anagalagala, anaondoka, anafanya vituko. Lazima hii filamu kila mtu atatizama kwenye simu yake. Umeona? Sasa itanilipa sana. Kuna watu wangapi leo wana simu za mkononi? Aha. Lakini sasa wale watu walipoingia sasa leo wanaona kwa sababu hawana funguo ya kuweza tena kutoka hapa tulipo. Nimesema tuko katika kipindi cha kubadilika. Funguo haipo, kwa hiyo mtu hawezi. Kwa hiyo sasa kama hawezi na tayari ana miradi yake mingine, ana duka la nguo na nini, atafanya kazi zake hizo. Lakini sisi wengine film ni kazi zetu. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha film kwa sababu ni kazi yangu na nafanya kitu ambacho mimi nakipenda. Yaani mimi nimesoma vitu vingine kabisa, lakini nilipenda film, so nafanya filamu.
Wito wako?
Wito wangu hasa nawaambia wapenzi wangu wa Musa Banzi, muda sio mrefu, kwa sababu tuko katika mchakato wa kuangalia namna gani tunaweza kufanya tukawa na platform nzuri zika kazi kabisa zikawafikia watu, kwa sababu sasa sitaki kutengeneza Shumileta mpya alafu nikawa nimetoka jasho jingi alafu wakafaidika watu wachache. Nataka nipate pesa ambayo itanisaidia moja kwa moja Yani mpaka kufa kwangu na watoto wangu pia. Kwa hiyo hapo ndio nilipo. Kwa hiyo tunaangalia platform nzuri, baada ya hapo tutatengeneza. Bongo Movie haijafa. Mimi nikiamua nikitengeneza moja tu, moja tu itarudisha kila kitu kabisa. Lakini siwezi kutengeneza bila kuangalia kitu gani ambacho kipo sasa hivi.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.